الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. أيها الإخوة الأفاضل، لكل مقام مقال. Ni maneno haya ambayo tuyakariri mara nyingi kwamba likulli maqam maqal, kila maqam yana maneno yake na kila mahala kuna maneno yake na kila wakati kuna maneno yake. Majuma mawili yaliyopita tulizungumzia kuhusu adhama ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuanzia katika sala ambayo tangazo la Mola ni kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tukaizungumzia sala ala nabii sallallahu alayhi wasallam ambayo Mola aifanya kumfanyia mtume kwa namna yake yeye Mola, na malaika nao vile vile waifanya, na sisi tukatakiwa kwa sifa ya iman tusiwe mbali na suala kama hili. Kisha tukazungumzia Qur'ani namna ilivyotuonyesha daraja kubwa ya mtume sallallahu alayhi wasallam kwa tulioyazungumza katika juma lililopita. Ilikuwa tufikiria leo tuendelee na maudhui hayo, lakini dhurufu zatuambia la, tuzungumzie yaliyoko, na yaliyoko ni hali ya Falastini. Haya ndiyo yaliyoko ambayo leo kwa dakika hizi chache twapenda kuyazungumzia, na spika zetu ndio hizo haziaminiki. Twapenda kuyazungumzia masala haya, na hatuyazungumzii kisiasa, tuyazungumzia namna alivyozungumziwa ni Qur'ani, tuyazungumza namna alivyozungumziwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuyazungumza kwa namna yaliyozungumzwa ni ulama wanaozuoni ambao wamefahamu Qur'ani na wamefahamu hadithi za Mtume fahaman sahihan. Mtume alayhi salatu wassalam alifanyiwa safari ya al-Isra wal-Mi'raj. Al-Isra wal-Mi'raj rihlatani kanata fi lailatin wahida, ni safari mbili hizi zilikuwa siku mmoja. Safari moja ni ya duniani kutoka Makkah mpaka Masjid al-Aqsa. Safari nyingine ilikuwa ni ya ulimwengu mwingine, mahala kwingine ambako Mola Subhanahu wa Ta'ala alimfikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam mahala kama huko. Hii al-Isra Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani, min aina bada, ilianzia wapi na ilikomea wapi. Sote tusoma Qur'ani, aya ya kwanza katika Suratul Isra, sura yenyewe yaitwa Suratul Isra.
au kwa jina lingine Suratu Bani Israil. Haya yote ni majina, sababu yawezekana na iko ndani ya Qur'ani ikawa sura moja laha akthar min ism, ina zaidi ya jina moja, na vile vile yawezekana sura nyingi pia zikawa zina jina moja. Haya yote ulama katika ulumi al-Qur'ani wameyataja. Kwa hiyo Suratul Isra hiya nafsuha suratu Bani Israil, ndio hiyo hiyo suratu Bani Israil, ndio Suratul Isra. Aya ya kwanza Mola akatwambia subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Aya hii ya kwanza katika Suratul Isra, Mola tuelezea hii Isra ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ilianza kutoka wapi? Min almasjid alharam, ilianzia hapo. Ilikomea wapi? Ila almasjid alaqsa, mpaka almasjid alaqsa ambao ni msikiti huu uko Falastini, na ndio ula alqiblatayn, ndio qibla cha kwanza. Qibla cha kwanza kabla ya watu kuelekea Makka, kabla ya kuelekea Al-Kaaba, ilikuwa kwanza wakielekea Baitul Maqdis. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyosema juma lililopita, kwamba hata pale Makka ambapo ndio palipokuwa na Al-Kaaba, ilikuwa pale anapoelekea Al-Kaaba basi mbele yake ndio upande wa Baitul Maqdis. Kwa hiyo Mtume ilikuwa Maka akielekea aipata Al-Kaaba na aipata Baitul Maqdis. Ameelekea upande huu na ndio upande ule kuna Baitul Maqdis. Alipogora Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Madina, ikawa aelekea Baitul Maqdis moja kwa moja. Yakatokea yaliyotokea kwa Mayahudi, na Mayahudi ndio hambo kwamba kidogo tutakatuwazungumzie kwa leo. Wakaanza chochochocho zao na maneno kama walivyo khubatha, ni watu wachafu, ni watu wabaya, kwa nasi za Qur'ani, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakaanza kutokwa ni maneno, Muhammadun yukhalifuna wa yattabi'u qiblatana, Muhammad atukhalifu, lakini muangalieni akiswali aelekea qibla chetu. Yani kama Mtume anaposwali Madina akielekea Baitul Maqdis, na wakisema maneno haya. Na Madina ilikuwa kuna Mayahudi, kuna Banu Quraidha, kuna Banu Qainuqa, kuna Banu Nadhir. Hadhihi qabailu yahudiya kanat taishu fil Madina, haya ni makabila ya Kiyahudi ambayo yalikuwa yakiishi Madina. Mtume alayhi salatu wassalam akamwomba Mola wake, ikawa ainua uso wake kuangalia mbinguni kuomba ili aepukane na yale maneno ya hawa haulai alkhubatha, haulai alkhanazir, ambao Qur'ani imethibitisha faja'ala minhum alqiradata walkhanazira wa abada at-taghut ulaika sharrul makana. Mola akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam na akaihaki sura aliyokuwa nayo Mtume ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara akituambia, qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tarlaha fawalli wajhaka shatara almasjid alharami wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatrah. Aya hii tulizungumzia juma lililopita, na muktalaha yazungumzia nini, yaonyesha nini, haya yote tuliyozungumzia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alielekea Baitul Maqdis, yuko Makka kwa sura tulioifahamisha. Alipokwenda Madina na hakuna Al-Kaaba, ikawa moja kwa moja aelekea Baitul Maqdis. Kwa hiyo Baitul Maqdis ni ula al-qiblatain, ndiyo cha kwanza katika vibula viwili. Cha kwanza katika vibula viwili ni Baitul Maqdis. Pamoja na kuwa Al-Kaaba kujengwa kwake na tarehe yake ni mbele kuliko Palestine, Baitul Maqdis. Qur'ani yatuambia katika Surat Al Imran, inna awwala baitin Wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Inna awwala baitin wudi'a linnas, nyumba ya mwanzo iliyowekwa katika ardhi kwa ajili ya ibada, lalladhi bibakka, ni ambayo kwamba iko Makka. Na Mungu hapa hakutumia jina la Makka, na jina la Makka liko ndani ya Qur'ani, lakini hapa imetumiwa Bakka. Walilulama fi dhalika tafasir, kwa nini imetumiwa Bakka na hikma yake. Mola akutuambia inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bimakkata, lalladhi bibakkata. Kwa hiyo Makka ni Makka na Makka vile vile ni Bakka, na kuna maani ya haya majina. Kwa hiyo Al-Kaaba ndiyo iliyowekwa kwanza. Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa ayu baitin wudi'a awwal, katika hii dunia nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ibada ya Mwenyezi Mungu ni gani? Mtume akataja kwa Al-Kaaba. Akaulizwa kisha ni gani? Mtume akasema Al-Masjidul Aqsa, ni Al-Masjidul Aqsa. Waliomuuliza hawakunyamaza, wakamwambia kamkana bainahuma, baina ya hii na hii ilikuwa ni muda gani? Mtume akasema 40 sanatan, ni miaka 40. 40 sana baina hii ya kwanza lalladhi bibakkata mubaraka na baina hii Baitul Maqdis ambazo Mola amezikusanya, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Baina hii almasjid alharam na almasjid alaqsa, Mtume asema 40 sana, kana bainahuma 40 sana, ilikuwa baina hii na hii ni miaka 40. Kujengwa hii mpaka hii ilikuwa ni miaka 40, na ni hadithi sahihi. Almasjid al-Aqsa ambayo kwamba iko Falastini, ula alqiblatayn, ndio ya kwanza katika alqiblatayn. Na hapa sangine twasikia baadhi ya wanaozungumza wana ibara waitumia katika kuisifu Baitul Maqdis, lakini ibara hii imepigwa X kwa ulama, haikukubalika. Ni ibara gani? Wasema wa thalithul haramain, kwamba ni ya tatu katika haramain, yani haramu ya kwanza ni ya Makka, haramu ya pili ni ya Madina, kisha watuambia Baitul Maqdis ni thalithu alharam. Hii imepigwa X. Ukisikia ibara hii fahamu kwamba haikukubaliwa na wanazuoni. Haram katika Uislamu ni mbili tu. Alharamu almakkiyu imethubutu kwa shawahid na dalili na hududu alharam zajulikanwa. Alharamu almadaniyu imethubutu kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na hududu alharam almadaniyi zajulikana, zimebainishwa. Baitul Maqdis ina sharaf, Baitul Maqdis ina manzila, lakini si haram, si thalithul haramain. Kwa hiyo ibara hii ambayo kwamba mara nyingi tunasikia na sana ni wale almudhiina wanaotangaza wana habari hukwambia albaitul Maqdis ula alqiblatayn wa thalithu, si thalithul haramain. Haramu ni mbili tu. Haram tunazojua na zilothubutishwa kiilmu ni wanaozuoni ni alharamu almakkiyu walharamu almadaniyu. Kwa hiyo Baitul Maqdis si haram, lakini ni tukufu sana, ina sharafu kubwa sana. Na we angalia hii jumla katika hii aya, alladhi barakna hawlahu, subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu, msikiti ambao kwamba tumebarikia pambizoni mwake. Mola ndio aliweka baraka haulahu, pambizoni mwake. Siku moja na msomo mmoja katika ulama tafsir asema maneno haya, ikiwa Mwenyezi Mungu kwa ushahidi wa hii aya aizungumzia al-Masjidul Aqsa akitwambia alladhi barakna haulahu, tumebarikia pambizoni mwake. Ikiwa pambizoni mwake mmebarikiwa, je, huo msikiti wenyewe uko namna gani? Barakna haulahu, pambizoni mwake kuna baraka. Taban na Maka pia.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka. Huku kuna baraka na huku kuna baraka, kote kuna baraka. Usione la baraka na haulahu kwamba ni Baitul Maqdis peke yake, hata Maka pia. Lalladhi bi Bakkata mubaraka, hiyo ni kuthibitisha baraka ndani ya Qur'ani katika al-Masjidul Haram. Lakini huku Mola atuambia alladhi barakna haulahu, tumebarikia pambizoni mwake. Sasa ikiwa pambizoni kuna baraka, wamsikia mtu amekaa na aliyotia mafuta mazuri, hata yeye hunukia. Ule amezoea mafuta mazuri, amepaka hunukia yeye, huwa ni zaidi kule kunukia kwake. Bait al-Masjid al-Aqsa ni msikiti ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala huu atutajia ndani ya Qur'ani namna ambavyo kwamba umebarikiwa. Mtume alayhi salatu wassalam aliuelekea katika kuswali, isitoshe Mtume alayhi salatu wassalam akauingia hasa. Sisi wengi tuelekea hapo tukisali tuelekea Maka, lakini uko unaingia Maka hawajasikilia, hawajafika na hawajui watafika lini. Kuelekea ni kitu mbali, na mtume alielekea, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akataka kwa mtume isiwe ni kuielekea tu Baitul Maqdis, ende mpaka aingie ndani ya Baitul Maqdis. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Mtume aingie katika almasjid alaqsa. Mtume alayhi salatu wassalam katika safari hii ya Isra akaenda mpaka akasikilia Palestine, safari ambayo kwamba ilikuwa ni miujiza, mara nyingi alizungumziwa hasa katika mwezi wa Rajabu, na Mtume alayhi salatu wassalam akauingia msikiti kama huu. Mtume alayhi salatu wassalam hakuingia tu. Waweza ukaja msikitini saa 11 ukaingia pengine alasiri ukaswali peke yako. Waweza ukaja saa 3 za usiku isha ukaswali peke yako. Mtume aliingia na mtume akasali na akawa ana maamuma nyuma wamfuata. Angalia, manhumul maamumun, maamuma walikuwa kina nani? Na waweza wewe kuswali imamu ikawa maamuma wako ni mimi, sifai, sina mbele sina nyuma, mimi ndio maamuma wako. Na pengine wewe imamu wangu pia nawe huna mbele huna nyuma, tofuatana tu, lakini sote gora moya. Lakini hebu hii sura ichukue uiangalie. Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo imamu, lakini rudi kinyume nyume uangalie maamuma zake Mtume alayhi salatu wassalam ni kina nani? Salla waraahu kullu al-anbiya'i wal mursalin, mitume wote waliotumilizwa waliswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ikiwa yeye ndiye imamu wao. Wapi? Fi al-Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo mtume aliuelekea na mtume alayhi salatu wassalam akafanyiwa safari ni Mola, na akakusanyiwa mitume wote waliomtangulia wakasali waraahu, nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallam wakiwa ni maamumun. Soma hadithi za kadhia hii katika vitabu sahihi, Sahihu al-Bukhari na vitabu vingine vya hadithi, utayaona masala haya bikulli tafsil wa bikulli bayan. Baitul Maqdis hii ambayo kwamba ina sharafu hii, na lau tutataka kuzungumzia sharafu yake haikomi, iko katika hali ngumu, iko katika hali nzito, na hii hali fi waktina alhadir wa fi saatina hadhihi, Palestine kumechafuka vibaya sana. Arwah zenda za wanawake, za vijana, majumba yavunjwa yakivunjwa, na wenye kuyafanya haya yote ni wale lu'na alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba na ajua alivyoviumba, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ya kweli itakuwa Mungu aumbe kisha alivyoviumba asivijue, kula alichokiumba akijua.
Kwa hiyo Mayahudi aliowaumba ni Mwenyezi Mungu na awajua Mayahudi namna walivyo. Waarabu aliowaumba ni Mwenyezi Mungu na awajua Waarabu namna walivyo. Maajam kula soko Marabu aliowaumba ni Mwenyezi Mungu na wote awajua. Saa nyingine ukaa sisi kabila fulani wana tabia kadhaa, wana tabia kadhaa, tulijuaje sisi hatuna wahi? Lakini si ile muamala. Kabila fulani wana desturi kadhaa, wana tabia kadhaa, wapenda kadhaa, na kabila fulani wako namna kadhaa, wapenda kadhaa, wapendi kadhaa, kabila fulani upenda matusi, kabila fulani upenda kadhaa kadhaa. Haya mambo yote sisi tunayo. Sasa ikiwa sisi twajua na sisi kwa sisi, wewe kabila gani? Kabila fulani, tahadhari hoyo, kabila fulani hoyo, ulimi haukutairiwa. Sisi wote twajua. Sasa Mola aliumba vipi asijue? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Mola amewaumba Mayahudi na Mayahudi ni viumbe, lakini Mola hawajua namna walivyokuwa si binadamu wa haja, na amewaumba na ana hikma yake Mola Subhana katika kuwaumba. Na ndio utaona sisi Waislamu katika sala za faradhi ambazo ni rakaa 17 fil yaumi wal laila, tusali alfajiri ni rakaa 2, tusali adhuhuri sio kwa juma ni rakaa 4, tusali alasiri ni rakaa 4, tusali magharibi ni rakaa 3, tusali isha ni rakaa 4. Hizo mziona ni rakaa 17 kwa wale wenye kutekeleza faradhi na wakatosheka na faradhi tu kinusisi. Lakini kuna wengine ambao kwamba hawatosheki na faradhi, wapenda zile akaunti zao ziwe saa zote zatia vitu zikawasaidia katika safari. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wana sunan, kuna rawatib haziwapiti, kuna duha hawadharau, kuna witri hawakosi. Kwa hiyo utaona hawa nao rakaa ni zaidi na zaidi na zaidi. Lakini tuangalie rakaa zetu za faradhi tu ni rakaa 17 fil yaumi wal laila, na ni lazima tusome suratul Fatiha. Wala salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, asiyosoma suratul Fatiha hana swala. Tusoma katika suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa maombi haya, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Isitoshe kuomba, ikaja bayani ya hiyo njia iliyonyoka ni njia gani? Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao kwamba umewaneemesha. Tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale ambao kwamba umewaneemesha. Hapa hawakutaja hawa walioneemeshwa, lakini katika suratul Nisa wametajwa man yuti Allaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allahi wa kafa billahi alima. Hii ndio bayani ya hao ambao kwamba ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim, tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin, haula hum alladhina an'ama Allahu alayhim. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuongoze njia yao, bado haijatosha. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim, bado ghairi almaghdubi alayhim, bayanun fi bayanin fi bayan, ghairi almaghdubi alayhim. Lakini ya Rab, isiwe njia ya wale uliowakasirikia, almaghdubi alayhim, uliowakasirikia, wala dhalin, wala waliopotea. Hawa hatutaki tuongoze njia zao. Idhan faman humul maghdubu alayhim? Almaghdubi alayhim kina nani? Allalina ni kina nani? Naakhudh tafsira min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo aliowafasiri. Mtume tunapomsoma katika ulumi alquran na katika vitabu vya tafsiri kuna maneno mengi, lakini watuambia wanazuoni, Mtume hakuifasiri Qur'ani yote kuwafasiria maswahaba, sababu aktharia maswahaba walikuwa ni Waarabu. Ile lugha ya Kiarabu waielewa, lakini hata kama lugha waielewa, saa nyingine kuna vitu hukutatiza. Mimi ni Mswahili, Zungumza Kiswahili, lakini saa nyingine pia huja tamshi la Kiswahili likataka tafsiri, huja tamshi la Kiswahili likafasiriwa kwa Waswahili. Kwa hiyo kuna matamshi mengine ni ya ndani, au pengine tamshi lile la kubali maana haya maana yale na maana yale. Ule mmoja siku moja awaambia watu, fulani amepiswa kwenye kiti, amepiswa fulani amepiswa kwenye kiti, amepiswa. Kuna wengine kumbe amepishwa, hutumia amepiswa. Sasa kuna amepiswa kwamba akili haziko sawa, kuna amepiswa kwamba amepewa nafasi ya kukaa. Sasa saa nyingine Kiswahili pia chataka bayani. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam hakuifasiri Qur'ani yote kuwafasiria masahaba, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitatiza kwa masahaba. Mtume alayhi salatu wassalam akavifanua, walouliza ambao kwamba hawakuuliza, lakini Mtume aliona kwamba vina haja bainishwe. Almaghdubi alayhim, Mtume alifasiri akasema humul yahud, ni Mayahudi. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim, isiyo wale waliokasirikiwa. Mtume akasema humul yahud, ni Mayahudi. Wala dhalin, ni Manaswara. Hawa wamepewa sifa hii, hawa wamepewa sifa hii, na Mayahudi na Manaswara ndio ahlul kitab. Hawa ndio Mayahudi. Ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Mayahudi ndio hawa. Na ukiisoma Qur'ani kama tunavyosema mara nyingi, Mayahudi hawakuwa na heshima hata na Mwenyezi Mungu aliowaumba. Mayahudi ukisoma Qur'ani kwa makini, basi hata Mungu hawana heshima naye. Mayahudi ndio waliosema katika hikaya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa ndani ya Qur'ani, waqalat al-yahud yadullahi maghlulatun ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Waqalat al-yahud, bikulli saraha Mola atuambia Mayahudi wamesema nini? Yadullahi maghlulatun, mkono Mwenyezi Mungu umefungwa, kinayatun anil bukhli, kwamba Mungu ni bakhili. Sikiza Mayahudi hawana Mungu sasa, hao ni Mungu sasa. Soma Qur'ani, ni wao waliosema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Mungu ni maskini, sisi ni matajiri. Soma hilo Qur'ani, kila ninachokupa kiko ndani ya Qur'ani. Inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, ni wao. Yadullahi maghlulatun, ni wao. Na wakaendelea waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abna'u llahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq, sisi ni vijana wa Mungu na ni zipenzi za Mungu. Mbona umekusanya vijana na vipenzi? Naam, waweza kuwa ni kijana cha fulani lakini hupendekezi kwa fulani. Kuna vijana ngapi baba zao hawapendi? Wewe ni kijana tu umezawa, lakini baba yako asikie dhiki na kukuzaa. Ule mmoja sina haja ya kumtaja ilikuwa ni wapi na ni nani, alimwambia mwanawe siku moja, wewe ningelijua kama utakuwa hivyo, yale mayai yako ningechemsha nikayala, yale mayai yako niliyotoa nikakuzaa wewe, ningelijua zituko zako utakuwa hivyo, mimi ningeliacha kwenye kikaango nikakaanga nikachemsha nikayala bwana wewe. Angalia mzee namna alivyomkasirikia kijana. Kwa hiyo aweza kuwa ni kijana hupendekezi, lakini wao wameonyesha kwamba ni zijana za Mungu, kisha sio kwamba wamechukiwa, wapendwa kimtazamo wao. Waqalat alyahud wan-nasara nahnu abna'u llahi wa ahibba'uhu, sisi ni vijana za Mungu na ni zipenzi za Mungu. Haya, tukitaka kuleta nusus ndani ya Qur'ani kuhusu qabaihu yahud, ni nasi nyingi, ni aya nyingi ndani ya Qur'ani, lakini Mayahudi hawa hum alladhina yudannisuna almasjid al-Aqsa, ndio ambao kwamba Mafalastini wamewanyima haki zao, wametoka huko walikotoka, ambao kwamba kanu musharradin, ilikuwa wametawanyika katika ardhi, Lakini kwa sababu kuna dualul alamiyatul kubra, kuna zile dola kubwa, superpower, Mwamerika, Mfaransa, Mwingereza, Almania, wanaojiita superpower au wanaoitwa superpower, wakasema la, Mayahudi hawa ni lazima wapate maskani mji wao katika dunia. Ikafikiriwa na moja ilifikiriwa ilikuwa ni Uganda, kwamba wapewe sehemu Uganda iwe ndio kuna dola lao, lakini wakasema sisi na Afrika tuna alaka gani? Kwa nini tupewe Uganda? Hii ni tarehe iko. Wakatafutiwa mahala hakukupatikana ila ni katika ardhul Arab, Falastini, kukatengwa sehemu kimaguvu, kimabavu, wakapewa sehemu, wakaweka dola lao, serikali yao kamili na bendera na ghasia kutoka mwaka 1948 dola lao likasimama rasmi, dola la Kiyahudi, serikali hukumatu Israeli. Kutoka mwaka huo, mwaka 1948, hatujazaliwa sisi wengine, 48 hatujaja duniani sisi. Ikasimama ile serikali ikafanya yaliyofanya, Wafalastini wakanyang'anywa haki zao, Wafalastini wakanyang'anywa uhuru wao, Wafalastini wakanyang'anywa ardhi zao, wakafanyiwa waliofanyiwa, wakajitetea. Na la maajabu ni kwamba Mfalastini akijitetea huwa ni gaidi. Dola za kimagharibi ndio namna hiyo na Amerika. Mfalastini akichukua jiwe tu akilirusha kurusha Myahudi aitwa gaidi, lakini Myahudi akimpiga Mfalastini risasi, si mmoja si wawili, ambiwa ajitetea. Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni siku moja namsoma katika baadhi ya kitabu zake asema, qatlu mri'in fi ghabatin jarimatun la tughtafar wa qatlu sha'bin aminin mas'alatun fiha nadhar. Kama unajua Kiarabu maneno tamu sana. Maneno haya ameyataja Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni katika Rawai' al-Bayan, tafsir ayat al-ahkam, azungumzia Mayahudi na hatari zao na ghadrasa na kibri alichokuwa nacho. Asema qatlu mri'in fi ghabati, lau utamuua mtu katika mwitu, wewe umerusha jiwe tu mwituni, kumbe ilikuwa kwenye yale manyasi na vituko vile kuna mtu, lile jiwe likampata akafa mtu yule na akawa ni Yahudi. Jarimatun, hilo ni kosa la tughtafar, msamaha hupati. Qatlu mri'in fi ghabati, kumuua mtu katika mwitu, jamii, mtu mwenyewe si leo si nini yake. Sisi kwanza wao huitakidi kama ni watu wao hawaitakidi kama sisi binadamu. Itikadi ya Mayahudi kwamba wasiokuwa Mayahudi wanaua ni Mungu watumikie Mayahudi. Kwa hiyo sisi ndio watumishi wao. Hii ndio akida yao, ndio fikra zao, ndio mawazo yao, kwamba yeyote asiokuwa Myahudi ameua kumtumikia Myahudi. Kwa hiyo kama ulijui hilo lijue, ndio fikra zao kwa maandishi yako, protokoli zao tunazisoma. Kwa hiyo qatlu mri'in fi ghabati, kumuua mtu katika mwitu, jarimatun la tughtafar, hilo ni kosa husamehewi. Umemuua Myahudi tena mwituni, hukujua kama ulimrusha kama yuko, hilo ni kosa husamehewi. Lakini akaendelea akasema, wa qatlu sha'bin amin, na kuuliwa taifa lilokaa kwa amani, lilokaa kwa heshima, mas'alatun fiha nadhar, yani wao wakipiga mabomu kuwaua Wafalastini na kuwamaliza Wafalastini, mas'alatun fiha nadhar. Umoja wa Mataifa wasema tutaangalia. Umoja wa Mataifa, wajua Sheikh Abdul Hamid Kishki ilikuwa Umoja wa Mataifa tukutani, Waarabu waliita Umoja wa Mataifa al-Umamul Muttahida, ndio Umoja wa Mataifa. Kishki alikuwa hakutumia Umamul Muttahida. Sheikh Abdul Hamid Kishki kwa fahamu na aliitumikia dini kwa hotuba zake mpaka Mungu akampa kifo ambacho kwamba cha kimajani. Alikufa Sheikh Kishki wa Wasadi ndani ya Syria. Sheikh Kishki alikufa ndani ya Syria. Kishki alikuwa Umoja wa Mataifa ambao Kiarabu jina lao Al-Umamul Muttahida, yeye akiwaita Al-Kilabul Muttahida, maumbwa yaliyoungana Amerika, Faransa, Uingereza, Almania na wapi, akiwaita Al-Kilabu Al-Muttahida, sio Al-Umam, Al-Kilab, maumbwa. Wafalastini kuanzia Jumamosi iliyopita mpaka leo ni wiki, kuna mapambano makubwa sana Baina yao na baina ya hawa khanaziri, wajaala minhum alqiradata walkhanazira wa abada taghuta ulaika sharru makana. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala, watu wanaosifu namna hii ambao kwamba hawataki kuwapa na mahala wageni, wamechukua ardhi za watu, wamechukua haki za watu, na kwa kuwa kuna superpower katika ulimwengu za wahami, basi wao vifua mbele wala hawajali. Wiki nzima hii Falastini kuna vita vikali sana, na ukiangalia kama ufuatilia, na ni dharura ufuatilie, utaona namna Mwisraeli alivyoamua kuimaliza Gaza, ambapo na mwingine wamehusika Gaza, kuimaliza, majumba yamevunjwa, roho zinavyouliwa, vijana wanakufa, wanawake, majumba. Sasa majumba kosa lake ni nini? Mmepigwa ni Hamas, angalieni watu wa Hamas, lakini mvunja vunja majumba na Umoja wa Mataifa kimya. Hakuna haki za binadamu kwa kuwa ni Waarabu, kwa kuwa ni Falestina wamefanywa vile, hakuna haki, sababu sio binadamu. Hapana namna hii, hakuna kaharaba, umeme hakuna, maji hakuna, chakula hakuna. Wamejitolea Masri imetoa malori ya chakula kwa Falastini. Mwisraeli asema tutawapiga mabomu yote, hakuna ruhusa. Sasa haki za binadamu ziko, huququl insan, ambao Umoja wa Mataifa kila siku wanakuambia ziko wapi hizo huququl insan? Watu wamenyimwa maji, chakula hakuna, wenye kutoka nje kuwaleta chakula pia wasiruhusiwe kuwapeleka chakula. Aina huququl insan? Lakini nakariri kukwambia Mayahudi hawaitakidi kama sisi ni watu, sisi ni watumishi wao, wao ndio watu. Yangelikuwa haya aliofanyiwa ni Myahudi, hana chakula, hana maji, ungelisikia Amerika. Na ashasimama Amerika kuwahami Mayahudi, ashasimama kwa kula nguvu kuwahami Mayahudi kuwamaliza Mafalastini. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, matukio yanavyoendelea, lau utayangalia utastaajabu. Mafalastini kama Hamas, Harakatul Muqawama, wamesikia daraja, wameingia mpaka Tel Aviv, wamefanya mpaka airport imefungwa. Yaani matukio haya hawakukadiria wao, na wenye kutabiri wakwambia huu ndio mwisho wa Israeli, ndio mwisho wa Yahudi, na ni alama za Kiyama. Mtume alayhi salatu wassalam aliishiria lan taquma as-saatu, Kiyama hakitosimama hata tuqatilu yahuda, mpaka mtawapiga vita Mayahudi vita vikali, watafute mahala wajifiche kwenye miti, na ndio walioko sasa, wana irtibaki, hawajui la kufanya. Lakini Mtume akaendelea, ikifikia hali hiyo kwamba sasa wakimbizana wamejificha kwenye miti, hata yaqula shajar, mti utatamka, ayuha ya muslim, ya Muislamu, hadha yahudi warai taala faqtul, jojo, kuna Myahudi amejificha, njoo muue. Haya Mtume alizungumzia na akabashiri kitabu atakuwa na sidhani kama kuna wakati mwingine zaidi ya wakati huu. Kwa hiyo Waislamu, hali ya Mafalastini ni nzito sana, na ni ndugu zetu, ni Waarabu, ni Waislamu kwa sababu ya Uislamu, kwa sababu ya Uislamu tukithirisheni kuombea dua ndugu zetu Falastini. Mungu awape ushindi ala a'daihim, Mungu awape nasran azizan wa fathan mubina. Na kulihakikisha hilo ni kwamba leo katika swala yetu ya Juma tutaleta kunuti, sami Allahu liman hamida, raka ya pili useme haraka kushuka, tutaleta kunuti. Na kwa bahati nzuri tumempata ndugu yetu Adai Allah Ustadh Badr, atatusalisha salatu Ijumaa, atatuletea kunuti. Kunuti hii hasatan tuwaombea ndugu zetu Falastini, na tuwaombea ndugu zetu Syria, tuwaombea ndugu zetu Yaman, na kila mahala ambako kuna Muislamu yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, anaoadhibishwa, anaoteswa, kunuti hii mwenyewe, lakini hasa ni kuombea ndugu zetu walioko Falastini. Mwenyezi Mungu tumuomba yufarija anhum farajan qariban, Allahumma farij anhum farajan qariban, Allahumma farij anhum farajan qariban, Allahumma farij anhum farajan qariban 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 ajila, unsurhum ala a'daihim, Allahumma ansurhum ala a'daihim, Allahumma ansurhum ala a'daihim, innaka waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.